Muulizaji anasema kuna jamii tunaishi nayo wanafuata mila, na kuna bwana katika wao kaoa wake wawili wa tumbo moja kwa baba na mama. Je, akisilimu itakuwaje ndoa zake? Jawabu, kuoa mtu na dada yake katika ndoa moja haijuzu kabisa katika Uislamu, imeharamishwa kwa andiko la wazi kabisa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala kati ya yale ambayo ameharamisha katika ndoa, wa an tajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafura rahima, na kujumuisha baina ya mtu na dada yake katika ndoa moja isipokuwa yale ambayo yalikwisha pita, yaliyotangulia, yani kabla ya kuteremka hukumu hii, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu na mrehemevu. Kwa hivyo hapa inakusudiwa wale ambao walikuwa wameoa mtu na dada yake kabla ya hukumu hii kuteremka, Mwenyezi Mungu anasamehe kwamba wamefanya hili kosa bila ya kujua, lakini ilipokwisha teremka hukumu hii walipaswa wamuache mke mmoja katika wake hao wawili. Na hilo kwa kweli lilitokezea wakati ilipoteremka hukumu hii. Kuna ambao walikuwa wameoa mtu na dada yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamuru wachague mmojawapo na wamuache wa pili. Kati ya hao ni Bwana Fairuz Ad-Dailami. Imepokewa kwamba alisilimu akiwa ana wake wawili ambao ni mtu na dada yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia chagua mmoja umuache wa pili. Hadithi ambayo imepokelewa na Imam Ahmed na Ibn Majah na Al-Baihaqi, vile vile imepokewa kwa njia nyingine na At-Tirmidhi na Abu Daud. Kwa hiyo ikiwa mtu alifanya hilo zama za ujahili, alitakiwa baada ya kuteremka hukumu hii muache mmoja katika wake wawili walio ndugu. Na kwa wale ambao wamesilimu vile vile kabla ya hapo, katika mila yao walikuwa wanaruhusiwa kufanya hivyo. Taban hairuhusiwi katika sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini kama katika mila yao walikuwa wakifanya, basi atakayesilimu itakuwa hukumu yake ni hii hii, anatakiwa achague mmoja, wa pili amuache. Hiyo ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa Waislamu hili halijuzu kabisa, kwa sababu ni katika mambo ambayo inatakiwa kila Muislamu ayaelewe hukumu yake. Hawezi mtu akajidai kwamba hakujua akaoa wake wawili, mtu na dada yake. Hilo halijuzu katika Uislamu, na atakayefanya hivyo basi kuna kauli anaharamika yule mke wa pili, kwa maana hata kama atamuacha yule wa kwanza au atafariki, hawezi tena kumuoa huyu mke wa pili ambaye ni dada wa yule mke wa mwanzo. Na kuna kauli wote wawili wanamharamikia. Kwa hiyo Muislamu hawezi kabisa kujidai hili halijui, lakini yule ambaye alikuwa si Muislamu akisilimu, basi anatakiwa bali anawajibika kumuacha mmoja katika wake wawili ambao ni mtu na dada yake. Na hilo sio katika ndugu wa nasaba tu, bali hata katika ndugu wa kunyonya. Hairuhusiki vile vile mtu kuoa yani mwanamke na ndugu yake wa kunyonya, dada yake wa kunyonya, yani mwanamke na yule ambaye amenyonya naye pamoja, japo kwa hajazaliwa na mama yake au si ndugu kwa baba yake, lakini ndugu yake wa kunyonya tu, vile vile haruhusiwi mtu kuwachanganya katika ndoa moja. Hukumu yake itakuwa ni ile ile kama ilivyokuja katika Qur'ani kwamba hamruhusiwi kuchanganya katika ndoa wanawake wawili walio ndugu.
Kwa hivyo hata ndugu wa kunyonya hukumu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa jumla huyu mtu akiwa taslimu atawajibika kuchagua mmoja katika wake zake wawili walio ndugu, sawa ikiwa ni ndugu khalisa au ndugu kwa baba au ndugu kwa mama au hata ndugu wa kunyonya, anatakiwa, anawajibika achague mmojawapo na amuache mwingine. Wallahu a'lam.